Karibu sana Diamond kwa mara nyingine tena. Nashukuru umekuja maanake ndo tunatimiza miaka 10 ya Dira ya Dunia, na katika miongoni mwa superstar walikuwepo mwanzoni kabisa, wewe ulikuwepo.
Hey.
Hongera sana, album mpya. First of all,
Yes.
maanake nini?
First of all ilikuja kwa sababu nilikuwa ni EP kwanza kabisa, na nilikuwa na lengo la kuachia album kabla EP. So wakati natengeneza album nikajikuta nimerekodi nyimbo nyingi sana. Nikasema nikiziacha zitakaa muda mrefu sana ndani, na kuna baadhi ya nyimbo zinapendeza kutoka wakati huo zinakuwa zina ladha zaidi. So nikasema kabla ya kuwapa EP au kuwapa album, first of all let me give them yes.
Extended play.
So ndo nikaita First of All, yani awali ya yote tunapata EP.
Aha, kwa hiyo kuna kitu kingine kinakuja.
Yes, the album's coming. So that was just an EP.
Itabeba jina hilo hilo.
Ina jina tofauti.
Jina
Ile ilikuwa ni First of All imekuja tu baada ya, yani kama kabla ya yote tupate EP.
Kionjo.
Yes, kionjo. Alafu sasa album inakuja.
Inaitwaje hiyo album?
Kusema sasa hivi mapema kidogo.
Come on, Chibu.
Bado kuna majina kidogo yanavutana mengi, lakini waendelee kutazama hapo, kutakuwa sehemu ya kwanza au kuambiwa.
Na itakuwa inalenga nini hasa? Sasa hivi tutamwona Diamond tofauti, kitu gani ambacho kinakuja pengine ukitudokeza?
Unapofanya album unajaribu kuchanganya sound tofauti tofauti. Unaleta sound mpya ndani yake, lakini unaondoka na sound yenu ya Tanzania kuitangaza katika mataifa tofauti tofauti. Unashiriki katika sound mbalimbali. Mfano katika EP yangu kuna nimefanya nyimbo kidogo kama ya South Africa, nyimbo kama ya Kiwest, ya Kibongo Flavor, nyimbo kama mandhari za Kikongo. Una mix ili uweze kupata soko kubwa duniani. So itakuwa na mchanganyiko, lakini itakuwa ina namna tofauti. So mimi ambao watakuwa wamezoea sana.
Kuna wasanii wengine ambao umewashirikisha, unaweza kutuambia kina nani?
Yes. Yes, nimeshirikiana na wasanii wengi wengi kutoka ndani ya Afrika, nje ya Afrika. Though najua kuwataja wote na kwa sio vizuri, lakini baadhi ya watu mbalimbali.
Tupe jina moja kubwa
Zio majina mengi makubwa za kusema, najua bado hatujamaliza. Lakini nimefanya na wasanii wakubwa wengi mbalimbali sana. Na najua kwa sababu albamu yenyewe haijakaribia kuizungumza na kwa kidogo inatatiza, lakini nimefanya na wasanii wakubwa Afrika, nimefanya na watu wengi. Davido niko naye, niko na Wizkid pia, niko na wasanii wengi kutoka Tanzania pia, na nitafanya wasanii wengine waliokuwepo katika lebo yangu na nje ya lebo yangu. Nje ya Marekani, Swizz Beatz anasimama kama ndo mratibu executive producer wa album itakayokuwa inakuja.
wa hii album.
So kama unavyojua ukubwa wake na heshima yake kwa wasanii mbalimbali, tutakuwa na wasanii, tumerekodi na wasanii tofauti tofauti. Mke wake of course itakuwa kwenye album naye niko naye.
Atakuwa anapiga kinanda chake.
Yes, kuna kitu tumefanya naye. Kuna The Game kwenye album. Na watu wengi, Wiz Khalifa, watu tofauti tofauti.
Bane.
Of course Busta nilikutana naye, nimefanya naye pia, atakuwepo katika album. Wasanii, yes.
Busta Rhymes.
Wasanii tofauti tofauti na wengine tunahifadhi ili iwe wanasema yeah, surprise ya ili iwe na unajua unapoachia ukitoa vitu vyote na kwa kidogo unamaliza uondo.
Iwe surprise.
Lakini lengo lilikuwa kushikanisha mziki wetu na mziki wa nje, alafu kufanya kuona ni namna gani tunazidi kuingia kimataifa zaidi. So nimejitahidi kwa sababu albamu ingekuwa hai make sense na ingekuwa ni fedhea kama isingekuwa na wasanii wakubwa kutoka Marekani. Kwa sababu sasa inaonyesha tunakuwa sasa mziki wetu. So tumefanya na wanamuziki wa Kiafrika na wanamuziki wa nyumbani, lakini sasa tunachukua wanamuziki wa nyumbani kuchanganya na wanamuziki wa kidunia ili wautangaze muziki wetu kirahisi pia.
Na ni mapenzi zaidi au pia unazungumzia mambo mengine tu ya kidunia?
Mara nyingi muziki wangu au nikiwa natoa EP au album inachanganya, inakuwa inagusa maisha, inagusa of course mapenzi na furaha.
Mapenzi hayakosekani kwa sababu wewe ndio mtaalamu mwenyewe
Hakosekani. Of course.
Ukitizama muziki wa Afrika Mashariki kusema kweli unawika sana Afrika, lakini unahisi bado tuko pengine nyuma ya Nigeria na Afrika Kusini.
Yes. Yes, kiukweli bado tunajitahidi, tunaenda vizuri sana. Ukisema katika rank ya muziki Afrika namba 3 lazima tulikuwa tupo kwenye namba 2, lakini wenzetu wa sasa wamekuja sasa kwa nguvu kubwa sana. Wameingia wamekuwa namba 2, so sisi tumekuwa kuja namba 3 pale katika muziki, ukizungumzia muziki ki ukubwa Afrika. Na ndugu zetu wa Kongo pia nao wapo.
Tatizo nini sasa hatui namba moja?
Nafikiri inahitaji sana kwanza kujiamini na kufanya researches kuanzia kwa wasanii wenyewe, pia kufika mpaka kwenye record label.
Na mashabiki pia, unajua hao wenzetu ni wajanja sana. Wajanja kwenye kupromote kazi zao, wajanja kwenye watu wanaosupport katika kazi zao. Ukiangalia kama wenzetu walitangulia sana kuingia sana huku nje huku sana. Mbali na kwamba wao wengi wako wengi sana huku, lakini wanashiriki, nafikiri wengi wao walikuwa huku pia wameshika katika nafasi kubwa kubwa za sana entertainment, wanafanya shughuli za entertainment. Sisi watu wetu kutoka kule wanafanya katika labda makampuni na ni sio karibu sana na entertainment, nafikiri hiyo. Lakini ukiacha hivyo pia nafikiri pia as zaidi wasanii tunatakiwa kujua kitu gani tunatakiwa tufanye ili kuweze kupenetrate katika soko la kimataifa, kwa sababu sio mziki unaoimba au kupendwa sana nyumbani ndio utapendwa huku. Nitakupa mfano. Mimi nimefanya katika EP yangu kuna nyimbo kama Nawaza Nawaza, ukizungumza nyimbo nyumbani, yani ni nyimbo ilivyotoka tu namba moja hapo hapo. Nyimbo kama nimefanya Zuchu Mtasubiri imetoka mpaka sasa hivi uko nashika namba moja. Lakini ni nyimbo ambazo unajua hizi utazikonka katika soko la Kiafrika Mashariki labda na kati, ila ukiangalia ukiingia katika ma platforms makubwa yanauza sasa, unajikuta kimataifa, unajikuta nyimbo kama za kina Wanda, kina Fresh, kina Melody, like so unatakiwa mtu mjanja kwenye kutunga tenzi zako.
Na hapo sasa, kwa sababu wewe umefanikiwa kuweza kufanya hivyo, wanatakiwa wafanye nini?
Yes.
Wafikirie vipi kuweza kuingia katika soko la kimataifa? Wewe umepenyaje?
Nafikiri unatakiwa kufanya researches ya kujua watu wanataka nini wakati gani. Hicho ni kitu kikubwa, kuwa na right team.
Na kuna wakati inabidi ufanye kitu ambacho hata hukipendi, lakini ni soko ndo linahitaji pengine.
Yes. Kuna wakati nitakwambia ukweli. Siku moja nilikuwa nimekaa na meneja wangu Salama, akaniambia nyimbo yako katika EP unaipenda ipi? Nikamwambia naipenda Nawaza. Akasema kwa nini? Kwanza akasema hey, hivi kweli wewe unataka na unapenda Nawaza? Nikasema hiyo ndio nyimbo naipenda. Je, hapo najua kwa sehemu nataka kwenda haiwezi kufika. Kwa sababu lazima mtu anielewe lugha yangu nayoimba, lazima aelewe tafsiri anazozisema. Nikisema nimemtaja si mtu fulani anatakiwa amuelewe na hawezi kumjua. Kwa hiyo nasema mimi najua kwa sababu that's I know that's me. Lakini zingine sasa nafanya kwa sababu najua ni rahisi kupeleka na kuvusha mziki wetu kwenda nje kimataifa. So watu wanatakiwa waangalie hapo. Nafikiri kwa mtazamo wangu mimi nafikiri ndio rahisi na ndio kitu ambacho kimekuwa kimenisaidia. Nitakupa mfano, wakati naanza movement za kuvuma Afrika, kipindi kile nilikuwa natoa nyimbo kama nimetoa nyimbo na Neo Marry You, nimetoa nyimbo sijui kidogo. Kuna nyimbo nilikuwa nazitoa zile nyumbani walikuwa wanaziona kama huyu anatufahamu muziki gani? Wakawa wanasema Diamond kashaishiwa kuandika sasa hivi. Kumbe mimi niko na target na ndio nyimbo ambazo zimenisaidia sasa hivi naweza kufanya show popote Afrika na mashow sijui Ivory Coast, sijui Ethiopia, sijui wapi. Nilitumia ujanja, wengi nadhani walifocus katika kuandika maandishi ya kinyumbani, kumridhisha mtu wa nyumbani, lakini unakuwa uvuki. Sasa mimi kipikia natoa zile nyimbo nyumbani kwa nahisi labda huyu sasa hivi kaishiwa kimashairi na nini. Kumbe mimi nilikuwa mjanja. Sasa hivi najikuta mimi ndo msanii ambaye nafanya show katika mataifa tofauti tofauti. Sasa nadhani washauri na hilo pia wawe makini sana, kwa sababu mashabiki zetu of course wanapenda sana Bongo Flava. Na kufanya Bongo Flava wanaipenda na numbers they can lie to you, but then kuna sehemu lazima ujue muziki gani unataka zaidi.
Kabisa. Mimi nakumbuka 2015 nadhani nilikuwa nimekwenda Equatorial Guinea ambao wanazungumza Kifaransa na Kihispaniola.
Yes. Yes. Yes.
Na nikawa nasikia namba 1 inapigwa na jamaa wanaimba namba 1 yako kwa Kiswahili.
Kweli. Kweli. Kweli.
Unadhani umetangaza Tanzania kimataifa, unadhani mchango wako unathaminiwa kwa kiasi ambacho kinakuridhisha?
Kiukweli ni ngumu kuzungumza, lakini okay, siwezi kusema kwenye kiwango ambacho kinaridhisha, lakini wao wenyewe kwa wanaona mimi sina mchango katika kutangaza nchi yangu, sawa, kama wanaona na mchango nashukuru.
Mimi nataka ufunguke uzungumze.
Unajua hata mitume wetu, manabii wetu hawakuwa wanakubalika. Kwa hiyo unapofanya kitu kama hichi lazima unajua unapitia vitu vigumu. Kuna wengine watakutukana, kuna wengine watakukashifu, watakufanya nini. Of course sometimes inauma. Na unaweza ukakaa na ukasema, sababu mimi nafanya mambo yangu tu. Mimi najipromote, na promote kazi zangu, afu mwisho wa siku tukienda heshima ni yetu wote. Kwa nini sasa mtu anaanza kunitukana na anaanza kunirudisha nyuma, anaanza kunikashifu? But then nikagundua ikiwa manabii, ikiwa watume wenyewe pia waliandamwa, mimi nani? Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, as long as kitaniuma kama serikali hawatothamini, lakini serikali namshukuru Mwenyezi Mungu anathamini mchango wangu. So ikiwa serikali anathamini mchango wangu, mimi nashukuru. Japo naamini wengi wanathamini mchango. Kuna watu wachache sometimes wanakuwa wanajaribu kupindisha, lakini ndio ilivyo katika kazi.
Kwa nini unafikiri wanafanya hivyo?
Mziki ni kama let's say mpira. Watu wengine wanasapotia Simba, wengine wanasapotia Yanga.
Wote ni Watanzania. Tatoka Simba hapa naenda kuwakilisha katika makombe ya kimataifa, na wakati mwingine ndo inasababisha timu zingine zinaingia katika hayo, lakini pia inatukanwa. Sasa najua hivyo ni vitu ambavyo vinatokea katika, nafikiri ushabiki, lakini mimi naombaga tu ushabiki usiwe personal. Yaani uwe tu ushabiki, lakini inapofika kwenye kitu cha kimataifa tuungane. Kikiwa personal sasa kitatengeneza chuki, watu watagombana, alafu sio kitu kizuri. Kwangu mimi I don't think it's right.
Mziki mzuri unatengeneza hivyo, kuna mtu anakutukana kweli?
Watu wanatukana, watu wanaongea, na unashangaa bila sababu, unaona ha, huyu mimi nimefanya nini? Lakini nimegundua pia sasa hivi imekuwa, nitakwambia ukweli, sasa hivi asilimia takriban 99 ya watu wanaotukana wanatukani kwa sababu wananichukia. Kwa sababu ni njia ya wao kuweza wengine kufahamika, njia ya wao wengine kupata riziki. Na mimi siku zote nimekuwa niko positive, na ndio maana huwezi kuona nikaenda mtu nikamtukana back au nikafanya nini. Naweza nikaona kitu nacheka paka ndugu ananiambia hivi wewe una moyo gani? Mbona uumii? Ananiambia sasa hao wanafanya sio kama wananichukia. How can a person atanichukia kati mimi anijui?
Na mimi ndio nataka nikuulize, unapoona maoni ambayo pengine yanakuzonga kiasi hicho, unawezaje kukabiliana nayo?
Hatujawahi kukaa pamoja. Kiukweli before ilikuwa inanipanikisha, napata hasira. Lakini nikaona kitu ambacho huwezi kukikwepa. As long as upo kwenye industry hauwezi kukwepa. Ni kitakuwepo. Kwa lazima ujue kudeal nao. Miongoni mwa vitu ambavyo navifanya sisomagi. Nikiona kuna clip hata ina headline ambayo imeandikwa ya kuna nihusu mimi, ile kichwa cha habari najua kabisa kama hii inahusu mimi, sifungui kama kibaya. Kwa sababu nikiangalia kibinadamu itaniuma, itaponiuma mimi binadamu naweza nikataka nimtukane pia au nikataka nimuongelee vibaya, lakini kwa kile inakuwa ni faida kwangu mimi, nakuwa napata hasara. Kwa hiyo nimeona tu si preview.
Kabisa. Nakumbuka msanii Adele alisema yeye unaweza ukapata comments kwa mfano 100,000, lakini moja tu ikakusumbua sana.
Kweli. Kweli. Sana sana. Yaani inaweza katokea hivyo. Mimi nimejifunza sana kwenye kuto kuchukulia. Hawezi kuweza, hawezi, there's no way you can get used to that. Ila sometimes mimi najicontrol sana. Alafu mimi sijibugi. Wasanii wangu wananiambia wewe unawezaje, mbona nani mimi siwezi, wanaopita nasema sasa ndio hivyo. Ndio Mungu amekuchagua ufanye hivyo. Yes, as long as unaangalia mauzo yako yanapanda yapandi. Show zako zina sell sell. Hiyo ndio kitu cha muhimu. Hizi zingine zinakuwa tu ni chachandu.
Tukiangalia msimamo wako pengine kwenye tuzo za nyumbani kidogo ulitaka kukaa pembeni.
Yes.
Kwa nini?
Nilizungumza kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu naambia Mheshimiwa Rais yeye ndo kulikuwa kuna viongozi wengi wamepita na watu wamefanya mambo mazuri tofauti tofauti kwenye sanaa, lakini yeye kwenye awamu yake kuamua kusisitiza na ili ifanyike ni heshima kubwa. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni, tupata wasaa wa kukutana tukazungumza kabla ya tuzo kwenda, na tuliongea vizuri sana, na mimi nilimueleza maoni yangu. Cha kwanza nilimwambia sikuwa bado na imani na tuzo, nilikuwa mwazi, nikasema labda nizione mbele zinaendaje, zina uhalisia kiasi gani. Kwa sababu mara mwisho nitakwambia ukweli, tuzo za Tanzania sababu ya kufa kwa sababu mimi nilinyimwa tuzo, akapewa watu wengine ambao mimi nilikuwa nastahili. Kwa tuzo wadhamini wakamaindi, watu walijitoa, yani ilitokea mambo mengi sana, wakaenda kuomba radhi na nini. So kutokea pale sababu ya tuzo kufa, I was the reason, kwa sababu mimi nilinyimwa, watu wakamaindi, wa Tanzania wakazungumza. So ili zinapokuja mpya naziamini vipi? Lazima nizitazame kwanza nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo ndani yake. So nikapata wasaa kuongea na Mheshimiwa Waziri, nikamwambia Mheshimiwa Waziri una nia njema na Mheshimiwa Rais ana nia njema sana, lakini wakati mwingine watu wa chini ndo wanaharibu. Nikamwambia muziki ni biashara. Mimi naweka hela nyingi kwenye promotion, kwenye kupromote kazi yangu. No, sio millions, billions of money naweka katika kupromote kazi zangu. Shoot video moja ya 50,000 USD, 100,000 USD. So inawezekana mtu mmoja kwa kauli yake tu aba akasema kama nyimbo bora sio fulani au sijui nini, yaani mtu anaweza akabadilisha investment yake yote akaiua kwa kitendo cha dakika moja tu, kwa sababu chini kulikuwa kuna watu ambao bado siwaamini bado. Nikamwambia pengine
Kwa hiyo unataka mfumo mzima ubadilishwe na kuwe na uwazi wa kutosha.
ilikuwa kutazama, siwezi kujua sasa hivi kuna mfumo gani, lakini pengine tunapoenda mbele tukitazama tutaona pengine kuna mabadiliko ambayo yanaridhisha. Ila kwangu mimi ilikuwa mwazi kwamba muziki, mheshimiwa, ni biashara ambao unaweka hela nyingi sana. Yaani una invest. Angalia, nimetoka Tanzania nimekuja Uingereza kufanya media tour kwa sababu ya EP yangu for najua nimeweka ngoma kali, EP nafanya imetoka tu imekuwa number 1 kuanzia 1 mpaka 10 kwenye YouTube, 1 mpaka 10 kwenye Apple Music, 1 mpaka 10 kwenye Sibumpe platform zote.
Alafu inawezekana mtu mmoja akawa na husuda tu na mimi, ikatengenezwa category ya best EP, alafu mtu akasema best EP sio kampa sio Shalenga. Yaani unajua ile anaua biashara yako yote kwa sababu mtu anaonekana ilikuwa ni trash. So nilikuwa nataka kuhakikisha uaminifu. Japo aliniambia uaminifu utakuwa ni mkubwa sana na tumeangalia tumeona vitu vinabadilika. Lakini apart from that nitakuwa mwazi. Natamani sana kuwa miongoni mwa wasanii ambao tunaleta maendeleo ya ukuaji wa mziki kimataifa. Lakini sitamani kuonekana kuwa bora kuliko msanii mwenzangu wa Tanzania. Nadhani hiyo ni key ya kwanza. Yaani mimi kushindana na mwanamuziki wa Tanzania hata kama nitashinda, mwisho wa siku soka nimemsaidia yule. Kwa nikishinda yule sikaumia, nimemharibia biashara yake. Lakini natamani sana niwe mwanamuziki ambaye natoka nje kimataifa, yani nahangaika kukuza muziki na muziki ukue, nishirikiane na wanamuziki wenzangu kukuza muziki wa Tanzania na sio kuonekana bora zaidi ya mwanamuziki mwenzangu wa Tanzania.
Lakini unasema mcheza kwao hutuzwa bwana, wanatakiwa wakutuze ukiwa nyumbani.
Ya kweli wanapoona nastahili kutunzwa watanitunza. Kama juzi waliona labda nastahili kutunzwa, walinitunza, walinipa tuzo ya heshima, nashukuru. Walinipa tuzo ya heshima, lakini naona kama sasa hapa mimi kwenda Diamond tutashindana sasa. Diamond category moja nashindana mimi na Mbosso. Unajua hivyo Mbosso sasa ni at the end, at the same time natakiwa nihakikishe kama Mbosso anatoka Tanzania anavuka kimataifa. Same time natakiwa niende sasa mimi kushindana na naona kama sio vizuri, yani naona hivyo. Alafu ukiangalia kuna sikuwa na uhakika na umakini wa hizo vitu. Unajua vitu vinaleta chuki.
Kwa hiyo ukihakikishiwa na ukajiridhisha utakuwa tayari kuingia kwenye tuzo za nyumbani.
Ukiweka utaratibu mzuri nafikiri nikihakikishwa, sijui utaongeza management labda pengine. Lakini unajua ilivyo, mimi nitakwambia ukweli. Nitakupa mfano. Mimi kwenye media yangu nyumbani nimekataa kuweka top 10. Sijaweka top 10 wala top 20, top nini, kwa sababu zinahitaga maneno. Yaani mtu zinahitaga, yani kuna vitu vinakuwa sio sawa. Yaani kuna watu ambao wanatakiwa umakini sana. Yaani kwenye swala la tuzo, kumtuza mtu inatakiwa mtu aangalie fact, kwa sababu mtu, nilisema kitu kimoja, nimemwambia sisi Wasafi tuko makini sana kwenye biashara ya muziki. Yaani muziki tunaupa thamani, tunautreat kama biashara. Hatufanyi, yani tunahakikisha tunajisajili, tunahakikisha tuna, yani kila kitu. Sasa ilitoka masuala ya Mirabaa, nakupa mfano. Kutoka Mirabaa kwenye Mirabaa, kwenye top 10 ya Mirabaa hakuna msanii hata Wasafi. How does it even make sense? Unasemaje katika top 10 hakuna msanii wa Wasafi? Hivi unataka uniambia hakuna msanii wa Wasafi kwenye Mirabaa kuuza nyimbo muziki Tanzania? Ina maana timu iliyokuwepo chini inamwangusha waziri. Ina maana kuna timu ambayo haikuwa sahihi. Alafu unakuta kwamba kwenye selling zote sisi ndio tunaongoza. Nauliza, mnachukua takwimu kutoka wapi? Kutoka takwimu kutoka kwenye mitaani, kwa sababu ukienda kwenye digital platform tunaongoza. Mitaani tunaongoza. Hatumaanishi, asimaanishi kama hakuna wengine wanafanya vizuri. Lakini huwezi kuniambia hakuna msanii wa Wasafi katika top 10, afu kuna wasanii wengine, sizungumzi kwa ubaya. Kuna msanii mmoja nimeona amewekwa pale anasema, "He, hata huyu katuzidi sisi Wasafi wote." Yaani unajua kabisa sasa ukiongea utaonekana mbaya. Utaonekana Diamond yeye ajifanya ni mkubwa kuliko wengine. Lakini uhalisia haukuwa sahihi.
Wanaonyesha na takwimu au wana
Nikasema make sense, nikwambia tatizo ni nini? Niliwauliza nikasema mnachukua takwimu zenu kutoka wapi? Kwenye vyombo vya habari. Nikauliza vyombo vya habari. Mimi naamini chombo vya habari. Kila chombo kinalipa 500,000 kwa mwaka. 500,000, TV inalipa 500,000. So nikwambia kuna vyombo vyote. Ukisema ati kuna mtu ali raise point ya kwamba hiyo Wasafi apigwe katika vyombo vya habari. Vyombo vya habari viwili ndio vipigi kazi zetu. Vyombo vya habari viwili ndio vipigi kazi zetu. Tanzania kuna vyombo vya habari zaidi ya 100. Kwa hiyo nataka uniambie ni vyombo viwili ambavyo vinalipa 500,000 tano saa labda la milioni au kichanganya na TV zao milioni 4, ukasababisha sisi tusionekane kwenye top 10. Does not make sense. Yaani kitu ambacho kiingia kwenye kichwa. Alafu muziki ni biashara, tunaweka hela nyingi. A lot of money, tunaweka fedha nyingi. Kwa hiyo unapotokea kitu kama kile, kwanza unaharibu na destroy brand yote Wasafi. Yaani unaua biashara yangu. Kwa hiyo nilizungumza vizuri na Mheshimiwa Waziri, nikamwambia tazama kitu kama kile kilivyotokea. So muona huku ilikuja feedback mbaya sana. Wasafi wameisha, hamna kitu, mraba hamna. Ukiposti kitu, unaposti kazi yako mpya, mtu anakuandikia hivyo, mmekosa hata mraba, sio na muziki nyinyi. Sasa vinakuwa havikasa. Alafu nakwambia kweli, a day before that Rayvanny alikusanya mraba wa Tetema wa milioni 200 na kitu, 100,000 USD. Sasa nikasema mtu anamwambia yupo katika top 10 ambayo wanaongoza wafiki hata milioni 10 sio milioni 20 kuchukua. Wakati mtu kakusanya mraba wa milioni 200. Unasema vipi watu kwa nafikiri labda nia nzuri, na nadhani tulichokuwa tunatafuta ni nia. Tumepata nia nzuri ya rais, tumepata nia nzuri ya waziri, na nitaongea fact kwa ukweli kabisa. Waziri wa sanaa na michezo sasa hivi ana nia nzuri sana. Mimi nilikuja nimezungumza naye sana. Unamuona mtu ambaye huyu ana nia kufanya kitu. Lakini mwanzo alikuwa nadhani ile timu, na akanihakikishia akasema sasa hivi timu tunaweka kwa sawa, na namwombea kwa Mwenyezi Mungu aweke Team sawa, kwa sababu mziki ni biashara kubwa.
Kwa hiyo ikiwa sawa utashiriki.
Ikiwa usawa tangaa namna ipi inafaa kuwa sahihi ya kushiriki kiwa haki kabisa. Mimi nitakwambia ukweli, mimi natamani sana kuwawezesha wanamuziki tofauti tofauti, sio tu Tanzania, sehemu tofauti tofauti, kwa pamoja tukue. Wakati mwingine najisikia unyonge kuona kama kushindana na mtu. Mimi natamani nitoke hapa nishindanishwe na mwanamuziki wa nje ya Tanzania ili kuleta heshima na sifa katika taifa la Tanzania. Sio mbaya kushindanishwa, hata wanamuziki wa Marekani wenyewe kwa wenyewe wanashindanishana. Ila naona sisi soko letu halijakuwa bado. Tuna mtihani mkubwa wa kukuza soko. Alafu tuzo zinaleta sometimes pia maneno, zinaleta chuki, zinaleta vitu.
Kwa hiyo wasiwasi wako ni kuwa kama unaweza ukashiriki ukawa wewe tu ndio unashinda.
Siyasema hivyo, lakini I feel like of course najua kushinda nitashinda. Na sionge wake ni tuongee na ukweli, tuongee kushinda najua nitashinda. Tuongee fact na ukweli. Kushinda najua nitashinda, sio kidogo sana. Naamini hiyo katika Mwenyezi Mungu. Na naamini kabisa kwamba nafanya kazi nzuri na watu wengine sometimes wanasemaga, unajua Diamond ni mjanja sana mfanya biashara. Huwezi kuuza bidhaa mbovu. Mtu anakuambia Diamond unajua mfanya biashara sana. Juzi kuna watu waliona kwenye posti zangu wakati niko huku nafanya media tour, wakasema, unajua huyu mjanja sana, unajua sana kufanya biashara. Sifanye biashara tu ya muziki. Kwanza nina talent. Nilianza kuwa na talent kwa sababu wakati nimeanza sikuwa na fedha. Nilitoa naenda kamwambie, nikatoa Mbagala, nikatoa nitarejea, watu wakapenda talent yangu. Alafu talent yangu sasa nikaamua kuiwekezea. Na nimewekezea katika misingi ya kibiashara kama biashara. So mimi siendi tu na biashara, mimi nina talent. So of course nitashinda.
Sasa tuzungumzie kipindi cha Netflix, umekipamba sana.
Yes. What?
Kwa ujumla uzoefu wako ilikuwaje wakati mnatengeneza?
Ilikuwa unajua mimi sikuwahi kushoot movie kabisa, na nilikuwa nakwepa kwa sababu najua ule muda wa kushoot, kama na shoot music video tu nachukua siku nzima, sometimes siku tatu, nikajua movie au hizo mambo zitachukua muda sana. So kweli ilichukua muda sana na ilikuwa experience mpya kwangu na nilipenda, though nilikuwa nachoka sometimes, unaona kama dufu, na ndio maana ukiangalia kiuhalisia katika ile sipo sana. Yaani nilienda afu kuna time nikawa sipo kwa sababu nilikuwa na shughuli zingine.
Unachoka?
Ilikuwa ni hey, so though imenifunza kitu na nime experience kitu kizuri.
Umejifunza nini?
Nimejifunza kwamba kuna mambo mbalimbali kabla kwenda kwenye content zenyewe kwanza. Nimejifunza kwamba watu wanaofanya movies, wanaofanya the reality, wanafanya kazi sana na wanachoka na wanapaswa kuheshimiwa. Lakini imetengeneza ukubwa sana wa brand yangu kidunia. Maana mwanzo ilikuwa Kiafrika, Kitanzania, sasa hivi imekuwa kidunia. Kila napoenda kila mtu, maana nimefika huku si mzungu, si mchina, kila mtu kutana naye kwanza wengine hawajui masuala yangu ya muziki, wanajua kuhusiana na ile reality. So ni kitu kikubwa amenifunza kuchukulia serious zaidi next time. Na kingine, sasa kwenye content wise imenifunza marafiki, because I didn't expect nilichokiona. Yani after, kwa sababu unajua ilivyo mnafanya ni maisha ya uhalisia, maisha ya ukweli.
Hakuna script.
Hakuna script, lakini labda just a little bit, kidogo sana, lakini sasa maisha ya ukweli, alafu maisha ya ukweli asilimia, nitakwambia ukweli, asilimia 99 ni maisha ya ukweli. Asilimia 99 kama sio 98 umo maisha ya ukweli. So imenifunza kuwa makini na watu, na waita marafiki, na waamini marafiki. Na
Hiyo na wasiwasi kwamba watu wanaweza wakaja kugeuka.
yes, of course, kama kwenye show umeona kilichotokea. Andile ni mtu ambaye alikuwa ni besti yangu, rafiki yangu, namwamini, namwambia udhaifu wangu. Namwambia mimi bwana, kasoro tatizo langu mimi ni mtu wa totos. Nilikuwa namwambia hivyo. Namwambia bado damu yangu inachemka. Huyu mwanamke namheshimu sana. Nampenda sana. Na kanijalia kanibariki watoto wawili, watoto ambao nawapenda sana, na kwa namna moja nyingine najua nikisema tuwe serious nitakuwa na mdisappoint sana. Nikimdisappoint tutagombana, tutashindwa kulea watoto, atanichukia. Sasa lazima niishi naye kwenye kumheshimu, na ndio maana ukiangalia ilikuwa kuna wakati akifika mimi hata kama kuna mtu ambaye niko labda naye kimahusiano, namweka heshima yake, naweka watu wengine pembeni, na kuwa naye namtreat as a queen. Sasa Andile nilitegemea anaboreshaje uhusiano wangu mimi na mama watoto wangu, ili kuona kwamba pengine labda angeweza, kwa sababu rafiki yangu kunishauri, nikabadilika tabia yangu, nikabadilika mwenendo wangu, na basi kutulia na familia yangu.
Lakini yeye ameamua kunizunguka. Na mimi namhadisia story, yani yeye kumbe ananizunguka. Anatamani nilichokuwa nacho. Sasa
Lakini Chibu, ukitizama, si ndio maisha ya Kiafrika hayo?
yes. Yes, sana, hususan Afrika sana. Lakini sasa wakati mwingine unakuwa kiuhalisia hujui kweli. Unasema tu labda pengine, unajua binadamu tuna dhana. Labda huyu atakuwa tofauti, akikuchekea kidogo, akikwambia hivi unaamini anaweza kuwa ipo sahihi. Lakini imenifunza kwamba unatakiwa kuwa makini sana kwenye maisha marafiki. Alafu usiwaambie watu mambo yako. Maana mtu akakaa, alafu weka mipaka kati yako na familia.
Wewe umeweka wazi kabisa kwamba na nukuu yako inasema I'm a player, kwamba wewe ni baharia wa Buza.
Yes. Kweli.
Hiyo ukiitizama unaweza ukitizama kwa mitazamo miwili. Kwa vijana wanaokua wanaweza wanaokutizama wanafikiri kwamba pengine ni kitu kizuri kufanya, lakini kwa mtazamo mwingine si jambo jema sana kwa jamii inapokuja kwenye heshima.
Yes, yes, yes. Yes. Kweli. Kwenye mchezo ule, kwenye reality ile, hii inaitwa reality. Kuna namna ilibidi kuna vitu vizungumze ili kumjenga mtu. Najua kila mchezo, kila movie au series au reality inatakiwa kuwa na funzo ndani yake. Kila mtu ndani mule akienda kuplay akijifanya yeye ni decent, watu hawezi kujifunza kwenye maisha. Sasa ukatazama movie, hakuna kubwa la maadui, hakuna styling, mjui styling, na kila mtu yeye ni asa movie taboa. Sasa lazima kuna vitu uvionyeshe ili kuifundisha dunia kwamba bwana, ukifanya hivi madhara yake ni haya, ukifanya hichi madhara yake ni hichi. Kwa mule ilibidi niwaambie karakta yangu niliyokuwaga nayo. Nilikuwa na sio nilikuwa namwambia nilikuwaga nayo.
Uko nayo au bado uko nayo?
Nilikuwaga nayo. Nilikuwaga nayo. Sio namwambia bwana mimi mtu wa hivi. Kwa hiyo huyu namheshimu.
Mtu wa kupenda watoto.
Na unajua sasa unapokuwa kwenye ukuaji wetu bwana tunapitia vitu vingi. Kwenye ile sasa unapokuwa damu inapokuwa inachemka na damu inapochemka kibinadamu unajua tena. Na sisi wengine bwana Waislamu watu wake wanne japo sijaoa bado. So nilikuwa namuelezea namna ya
Kwa hiyo damu imepungua kidogo kuchemka sasa hivi.
damu imepungua. Sasa hivi imetulia.
Kwa hiyo wewe sio player.
Hapana, no, sio.
Na hizi taarifa za wewe unataka kuoa ni kweli?
Taarifa za mimi kutaka kuoa. Of course kila binadamu anatamani kuoa.
Mimi nakuuliza wewe, nasikia unataka kuoa.
Nitaoa. Nitaoa.
Nasikia unataka kuoa.
Yes, natamani kuoa, nataka nioe, naelekea kwenye kuoa, niseme hiyo kauli sahihi zaidi.
Hivi karibuni.
Naelekea kwenye kuoa, inawezekana.
Bi harusi ndio tunamsikia sikia au utaweza kutuambia hapa?
Bi harusi watu watamuona.
Tunamuona tayari au bado?
Sasa inawezekana kama miongoni mwa watu ambao washawahi kumuona au pengine inawezekana hawajawahi kumuona, lakini kama mvulana naelekea kwa mwanaume sasa hivi, of course natamani nioe, natamani nitulie. Muda utafika.
Muda ndio huu Chibu.
Sasa unajua muda, ubaya wa Tanzania tulivyo, tunataka mtu kumpangia mtu muda wake. Kama wewe unatakiwa wewe sasa hivi, jamani, pengine kimaisha bado sijajikimu.
Kuna watu wanasema Mama Dangote ndo anakupangia wewe uoe lini na uoe nani.
Hapana, kwanza wanamkosea sana mama yangu. Mama yangu hawezi kunipangia. Kwa umri niliofika sasa hivi kule nitapangiwa na mzazi. Au maisha yashaisha zamani sana ya mzazi kukupangia wewe umuoe nani au usimuoe nani. Mama yangu hawezi kunipangia. Kabisa.
Kwa hiyo sasa huyu bi harusi ni kutoka Zanzibar sio?
Aka kweli sijajua bado.
Unajua nakutizama hapa sasa hivi kama utangazi ndoa utakuwa kwenye matatizo, na umeniambia kwamba umeacha kuwa player.
Of course kweli nimeacha, lakini sasa sisi bado unajua sisi bana tumefundishwa Waislamu kuna husuda na hasada, vitu kama hivyo. Yaani sasa ukianza kuweka wazi mambo kule tunapotoka watu kwa tena kukuloga mambo yakashindwa kufanyika, unajua vile.
Bwana, usiache kunialika kwenye harusi yako.
Nitakualika of course.
Tunakaribia mwisho. Uhusiano wako na Konde Harmonize, ukitizama sasa hivi jinsi ilivyoanza mpaka ilivyofika, unaweza kutizama na kusema pengine mngeweza kufanya vitu tofauti?
Yes, yes. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, ni miongoni mwa wasanii ambao nimemtambulisha na baada ya kumtambulisha watu wakampokea na sasa hivi anaendelea na kazi zake vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mashabiki, ndio kitu ambacho mimi nakitaka. Mimi napinga sana, najua mikwaruzano na migongano, kwa sababu mimi binafsi hainisaidii. Mimi furaha yangu ni kuona kesho mtu anasema kwa sababu ya Diamond nimekuwa sehemu fulani, au nimekuwa hapa, au nimefanikiwa kwa sababu ya Diamond. Na Sio tu Harmonize, pengine kesho kutakuwa kuna msanii mwingine atatoka kutoka Wasafi, ataenda pia kujitegemea. Iwe positive, isiyo kwa ubaya. Mimi ndio kitu ambacho nakichukia. Kwani yani iwaje sasa iwe vita, iwe ubaya? Kwani vita itatusaidia nini? Hatusaidii kitu. Na leo unaona kuna watu kama wakina Ibra, watu sijui wakina Angela, wakina nani, hao wote sasa hivi ina maana ukiangalia ni kama wajukuu zangu mimi kimziki. Naona sawa wamekuwa wajukuu zangu. So nafurahi kwamba nilitoa mtu na ikaenda kuwatoa watu. Na naamini atawashika wengine. Lakini nami pia tunaendelea kuwatoa na watu wengine tena. Watu kama wakina Zuchu sasa tumewatoa ambao wanafanya vizuri, na inshallah baadaye nao wataenda kuwatoa watu wengine. Sasa nafikiri ndio kitu ambacho sisi tunafaa kukitazama kama Watanzania. Ndio tukienda kwenye topic ile, Watanzania wanapenda sana kuona nani ni bora kuliko fulani kwenye nchi. Sio nani namba moja. Ukiangalia Nigeria, ukisema msanii namba moja nani Nigeria, unaweza usimpate. Wote wanafanya vizuri. Lazima Tanzania tuende tufike huko. Tusifike hatua ya kwamba ili fulani afanye vizuri lazima amshushe mtu fulani. Ili fulani afanikiwe lazima fulani adondoke. Hatuwezi kufanikiwa.
Lakini jinsi ilivyotokea tu mpaka mkaenda njia tofauti, mnadhani mngeweza kuitengeneza kwa pengine kwa ukimya zaidi kuliko kurushiana maneno?
Ukiangalia kiukweli mimi sikuwahi kurusha maneno, sikuwahi kufanya hivyo vitu, lakini najua kiubaya, kwa bahati mbaya niseme, Watanzania wanamuziki wengi wanaamini kupata trend au kufanikiwa zaidi au pengine uonekane au jambo lako liende, lazima umtukane Diamond, lazima uvunje heshima. Na kitu ambacho kinakuwa kinasikitisha kwa sababu kwa nini tuishi vizuri alafu baadaye tuishie katika, yani kwa mfano kama mimi wewe umenikirimu vizuri, kwa nini baadaye niishie kutukana? So mimi nafikiri nitoe rai kwa wasanii wote, sio tu wa Wasafi, hata wa nje wa Wasafi. Sisi wasanii wa Tanzania tuna kazi kubwa sana ya kupromote na kukuza sanaa yetu. Tuepuke sana kutukanana wenyewe kwa wenyewe. Tuepuke kupondana, tuepuke kurudishana nyuma. Tushikane mkono, tusapotiane ili muziki wetu ukue. Ili rais wetu awe na furaha. Tunapokuwa tunakoruzana hata rais mwenyewe anachukia. Tunapokuwa tunagongana, yani serikali inakuwa sasa inashindwa hata kutusaidia. Unajua hivyo. So mimi ni rai yangu na naomba sana, na kesho na kesho kutwa pia leo tuenda kutambulisha wasanii wengine wawili mwaka huu. Na pia mwaka huu pia sio kila msanii aliyekuwa Wasafi atakuwepo, kuna wengine pia watatoka waanze kujitegemea kufanya shughuli zao. Lazima tuwaunge mkono, tuwasupport. Tusiwatengenezee sasa kama ni vita ni chuki na Diamond, hapana. Hatuwezi kukua na wasanii Wasafi miaka yote wale wale, ni uongo. Hatuwezi kusema leo tuko na Mbosso au tuko na Zuchu au tuko na Rayvanny au na Lavalava miaka yote mpaka kufa, haiwezekani.
Sawa sawa.
Lazima nao waanze kujitegemea, waanze kuwasupport na watu wengine, na Wasafi ichukue wasanii wengine pia nao iwanyanyue. Tunyanyue wasanii wengi na wao waendeleze kuwanyanyua. Hiyo mimi ndio faraja yangu sana.
Nashukuru sana bwana, muda umetupa mkono, lakini asante sana bwana.
Asante sana, nashukuru sana bana.